So video yangu ya last niliwaambia nitarudi kuambia vile nilichukua yule mtoto. Nilikuwa nimewaambia kuna msichana tulikuwa tumepanga na yeye vile atanionyesha nichukue huyo mtoto. So tukaplan, akanipea date, akaniambia hiyo siku nikienda yeye atanionyesha tu shule mahali mtoto anasoma. Akishanionyesha shule, from there mimi sasa mwenyewe ndio nijue vile nitachukua mtoto wangu. So tukaplan, tukaplan, hiyo wakati ikafika, nikaenda. Kwenda huko nilifika kitu kama 11. Yeah. Tukakutana na msichana. So before nifike huko nikachukua mtu wa motorbike mwenye alinibeba. Nikakuwa open na yeye tukiongea, nikamwambia mi place yenye naenda, naenda kuchukua mtoto wangu. Na kuchukua mtoto wangu si naenda kupewa, naenda kumuiba. So vile tunaenda na wewe, kama unaweza kubali, ningoje, nipate mtoto, kama tutakuwa successful that is. Alafu unirudishe unipeleke mpaka stage yenye iko far kidogo kutoka hapa. Vile nilipea huyo mtu story yangu akasikiza, akaniambia ni sawa, nitakungojea. So tukaenda na yeye tukafika hapo kitu 11, nikapatana na yule msichana akanipeleka hadi shule. Tukafika shule, akaniambia shule ya mtoto wako anasoma ni hii, hiyo imefika saa 6. So ikifika saa 7 wanaenda lunch, hiyo shule wanaenda home lunch wanarudi. Akaniambia sasa wewe utasimama kwa gate. Either umuone akienda home ama ungoje wakitoka lunch wakirudi shule. So hapo ndio utajua vile utaongea. We mwenyewe udisappear na mtoto. So yeye akaenda, tukamalizana na yeye akaenda, akatuacha hapo shule na yule jamaa wa motorbike. So tukakaa hapo hiyo saa 6, saa 7 ikafika, watoto wakaanza kutoka, wakatoka, wakatoka. Sioni mtoto wangu akitoka. Wa! Tena tukakaa hapo, like ule mtu wa bike alikuwa very patient. Tukakaa hapo nikapigia huyo demu tena simu nikamwambia watoto wote wametoka na nimesimama hapa kwa gate. Sijaona mtoto akienda. So akaniambia kuna market yenye iko hapo karibu, shosho ya mtoto wangu anauza hapo. Sometimes anaendanga hapo kukula lunch. Akaniambia vile tunaweza pita tufike kwa hiyo market tuende. So hapo kwa hiyo market nilikuwa najua mahali huyo shosho ya mtoto wangu alikuwa anauzia. Imagine tukaenda na ule jamaa wa bike, ameacha bike yake huko shule, hapo kando tu ameisimamisha. Tukajaribu kuangalia kupita, sioni mtoto. Mungu wangu, sasa tena nishakuwa na wasiwasi hadi nimeanza kulia tena. Nafikiria like tena itanihapenia kama last time venye ilikuwa imehappen. Huyo sasa mwanaume ndio tena ananipea hope, ananiambia bado kuna masaa. We usikuwe na wasiwasi, kama ukweli mtoto anasoma kwa hii shule, tutampata. So nikamuuliza hajapita akienda lunch, tutampata aje? Vile tulijaribu kuangalia hapo kwa market hatukuona huyo mtoto, akaniambia tena turudi pale kwa gate. Sasa imefika saa 8 tena wameanza kurudi like kitu hapo saa 7 na 40 washaanza kurudi, akaniambia turudi tusimame hapo kwa gate. Yeah, so tukarudi tukasimama hapo kwa gate, wakaanza kurudi, wakarudi, wakarudi, imefika tu sioni mtoto. So vile imefika tu, kuna wale watoto wenye wamechelewa sasa wanakimbia wakiingia, nikaita katoto kamoja. Nikamwambia mtoto jina yangu anaitwa. Unamjua? Akaniambia hapana, hii shule hatuna mtoto anaitwa hivyo. Nikauliza mwingine akakataa, akasema hakuna mtoto anaitwa hivyo. Nikapigia ule msichana simu, akaniambia mtoto alichenjiwa jina. My God, mi hata sijui mtoto wangu sasa haitwi jina yake anymore. Amechenjiwa jina. Si ndio akaniambia jina yenye mtoto anaitwa hapo shule. So luckily nikaona kasichana, sasa wale wa mwisho tu wenye wamechelewa. Nikamwambia unajua mtoto fulani eh. Nikamwambia enda umwambie mamake anamuita Akuje nimpatie lunch. Akaenda mtoto hakurudi. Like vile hawajakaa sana nikaona mwingine tena nikamuita. Nikamuuliza, unajua mtoto fulani? Eh. Enda umwambie mamake ako hapa anamngojea akuje nimpee lunch. Alafu mrudi na yeye niwapee wote. Sasa kumbe vile ule wa kwanza alienda akaambia mtoto wangu mamake anamuita, hakuamini juu alishangaa mamangu ametoka wapi, anajua mamake hayuko around. Vile ule mwingine tena alienda akamwambia mamake anamuita, akakubali sasa na akamwambia amesema tuende na wewe. Sasa akakubali kutoka, wakakuja wote. Niliona mtoto wangu akikimbia kutoka kwa hiyo geti ya shule. Haki ya Mungu nilifurahi. Like niliona mtoto wangu sikuamini. Machozi tu inatoka hivi, lakini sasa ikabidi nijikaze. Ndio ule mwenzake asishangae tena mbona mamake analia. So vile niliona mtoto wangu amekimbia kutoka pale amekuja akanihug. Nikaambia huyu mwenye wako na yeye. Sasa vile nilimwona nikaambia ule msee wa motorbike mtoto wangu ndio yule. Yule mzee akaniambia sasa hapa ni kukuwa tu careful. Akasonga sasa akachukua motorbike yake akaenda mbali ili watu wenye wanapita hapo wasione mtu wa motorbike na mimi niko hapo na mtoto. Unajua watu tu wanaweza sense, watashangaa ni nini inaendelea. So yeye akaingia motorbike akaniambia mi naenda nakungojea huko mbele. Wewe jaribu uconvince huyu mtoto mwingine arudi alafu unifuate nyuma na mtoto. So tukatembea kidogo, nikaangalia coins zenye nilikuwa nayo, nikapatia kakatoto nikamwambia, we enda utanunua kitu mkitoka shule. Wacha nipeleke mtoto huyu aende akule, alafu akishakula anarudi. Si ndio nikajifanya hapo sasa tunaongea na mtoto natembea pole pole ili watu hapo wasisense like kuna something. Though nilikuwa nimeshtuka sasa najaribu ule mwenzake asifike kwa shule. Maybe kama kuna watu wenye waliwaona wakitoka na mtoto mwingine ashangae mbona amerudi peke yangu. Vile tulipiga tu kakona hivi, tukaingia kwa hiyo motorbike. Huyo mzee wa boda alinipeleka. Hmm? Plus sasa ni mtu hapo hiyo area, angetaka pia kujulikana kama ni yeye amenisaidia kuchukua huyo mtoto kutoka shule. Alinipeleka mbali, mbali, like mbali. Mahali alinifikisha, so kuna hizo magari tu zenye hazisimamangi zikibeba zinaenda express. He, akanieka kwa hiyo gari, nikaenda na mtoto wangu. Like sikuwahi amini, yaani sikuwa naamini like niko hapa kando na mtoto wangu ni kwenda tunaenda. So vile nilimchukua mtoto wangu tukaenda, tukaenda, nikaenda kwa sistangu direct, sikuenda kwetu. Juu nilijua kwetu wanaweza kuja kesho yake. Sasa si unajua mtoto amepotea. Wanaweza fikiria nimempeleka kwetu wakuje huku. Mi nikatoka pale direct mpaka kwa sistangu. Kufika kwa sistangu kitu tumefika almost 6. Sasa nikaamua wacha niwapigie simu wasishinde wakitafuta mtoto wafikirie mtoto amepotea. Ndio nikawapigia simu nikawaambia msitafute mtoto, mi ndio niko na mtoto. Kumbe wametafuta mtoto huko kwote. Like ningejua ningewapigia simu nikiwa kwa gari before like masaa ya kuchukua mtoto shule ifike, niwaambie mi ndio nimeenda na mtoto. But nilitaka kwanza kufika, yaani nijue nishafika place niko safe na mtoto wangu ndio niwaambie nimeenda, nimechukua mtoto. Vile niliwaambia hawakuongea kitu, like walishtuka wakatuambia mbona hukusema. Obvious ningesema singeachwa nichukue mtoto. Eh?
Singeachwa hapo sasa nilitumia tu pesa yangu tu ndio ilinisaidia nikaweza kupata huyu mtoto wangu. Like watu wanakaanga chini hivi wanafikiria mama kukaa bila mtoto wake ni rahisi. Mtoto umebeba 9 good months, umemnyonyesha. Alafu unakuja tu unanyang'anywa like, eh? Hiyo miaka yenye mtoto wangu alienda miaka 3 sikuwahi rest. Sikuwahi lala hata siku moja nikiwa ati nimelala tu vizuri. Nilikuwa nalia kila usiku. Nilikuwa naomba kila siku na nikakuja kuamini Mungu anajibu maombi. Kuna wimbo nilikuwa naeka kwa earphones, nalia na hiyo wimbo, nalia na hiyo wimbo. Kesho yake hivyo, najaribu kusahau mtoto, nashindwa. Like kuna place yenye sikuwaambia, nikitoka pale pia nilikuwa na mimba ya mtoto wangu mdogo. So nikafikiria nikipata huyu mtoto mwingine, like nitasahau, nitajaribu kusahau, niachane na ule mtoto akae kwao. Nililia na mtoto wangu nikiwa na mimba mpaka nikapata mtoto, nikikumbuka yule mtoto mwingine, nalia. Like watoto wa mtu hata ukikuwa na watoto 10, hakuna hata mtoto mmoja mama unaweza taka kunyang'anya. Bora watoto ni wako, wote ni wako, wewe ndio umewapata, hakuna hata mmoja unaweza kubali kunyang'anya. Nilipata mtoto mwingine, kama hawajui nilipata mtoto, hakuna mtu mwenye aliyejua kama nilipata mtoto mwingine. Na sikuwahi taka kuongea kama wamekuja kujua nilipata mtoto mwingine later, kama nishaiba ule mtoto wangu nishaenda, ndio wamekuja kujua nilikuwa na mimba, nilipata mtoto mwingine. So, but hiyo haikuniheal ati nishapata mtoto mwingine nisahau ule kijana wangu. Yeah, so after kuchukua mtoto wangu nikaenda na yeye nikamwacha kwa sister yangu. Juu sasa niko na mtoto mwingine huku Nairobi mdogo, singeweza kukaa pale hivyo sana. Nikarudi Nairobi, nikaacha yule mtoto wapi kwa sister yangu. Nilichukua mtoto wangu, ilikuwa I think October. So ni vile nilimwacha kwa sister yangu, hata kama alikaa huko, yaani nilifeel sasa roho yangu imetulia, niko safe. Wale grandparents, grandfather wake alijaribu kukuja mpaka kwetu kuangalia, akafikiria mtoto ako pale. So kitu yenye nilifanya hiyo siku nilienda, nikienda kuchukua, sikuambia parents wangu kama naenda kuchukua mtoto. Juu sasa nilikuwa nishaongea naenda, sifanikiwi narudi. Sasa hiyo siku sikuambia mtu. Mtu mwenye niliambia ni huyo sister yangu, like kama nishachukua mtoto nikamwambia niko kwa njia nakuja. Sasa hakujua nimetoka Nairobi. Yeye alinishtukia nimefika na mtoto. Hata yeye hakuamini. Nilileta katoto, unajua ushago. Kwanza hiyo wakati ni jua mtoto vumbi imefika huku. Like vile mtoto anakaa, hata nilikuwa na yeye mtoto kwa gari, kila mtu ananiangalia anashangaa. Ah, wenye walifikiria walijua tu nishaiba mtoto. Nikipita na yeye mtoto huko town, watu tu wananiangalia. So luckily kitu nilifanya nikitoka huku nilibeba jacket. Sikutaka kubeba nguo ama nini juu nilikuwa naenda kaa nimebeba nguo narudi nazo. So nilikuwa nisha like nime give up kubeba nguo. Ni ile unaenda huko sure kama utafanikiwa ama hutafanikiwa. So nilibeba tu jacket peke yake nikabeba, nikasema in case nimpate bahati, at least nimvalishe jacket asikie baridi. So vile nilimtoa shule alikuwa amevaa slippers, vumbi. Ujue ashatoka shule ameenda lunch. Hiyo wakati tukimngojea shule kwa geti atoke, alikuwa amepita ati kuna kageti huko nyuma.
Shosho yake hakukuwa kwa market hiyo siku, akaenda sasa ni pesa alikuwa amepewa, akanunua kitu kwa market, tena akarudia huko nyuma akaingia wapi kwa class, ndio maana hatukumuona. So you can imagine hiyo vumbi yote na amevaa slippers. Yeah. Watu walikuwa wananiangalia hivi wananishangaa, but I didn't care, ni mtoto wangu hata hakuwa anakaa aje. Ni mtoto wangu, bora nimempata niko na yeye. So vile nilifika huko kwa sister yangu, hata like sister yangu alilia, aliona mtoto wangu alilia. Ilikuwa machozi ya furaha. Tulilia wote. So nikaachia sister yangu mtoto, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi ilikuwa Oktoba. Sikupigia my parents bado niwaambie kama nimechukua mtoto. Nilienda nilikuwa nataka ikuwe surprise kutoka. Sasa nikirudi tena kutoka Nairobi nichukue ule mtoto tuende home. Saa wale grandparents wa mtoto wangu ndio wakapiga simu home kwetu. Wakawaambia sasa nishawaambia vile nimechukua mtoto, kuwauliza kama nimeenda huko na mtoto. Like vile waliambiwa sijaenda huko na mtoto hawakuamini. Grandfather wake kesho yake akakuja mpaka home. Kufika home kweli akapata mtoto hayuko, ndio wakaongea, hata babangu akamwambia mimi sikuwa nimewaambia kama naenda kuchukua mtoto. Vile waliambiwa ni mtoto hayuko huko nimeshamchukua, ndio walinipigia wakaniuliza, nikawaambia nilichukua mtoto na nikaenda naye Nairobi juu sikutaka kusema nimempeleka kwa sister yangu. Parents wangu na grandparents wa mtoto wangu walikuwa wameelewana like kabisa. Kama babangu hakuona shida mtoto wangu akikaa huko. So nikajua obvious, nikipeleka ule mtoto wangu huko, huyo grandparent wake akuje waongee waelewane, atamwacha aende na mtoto since sitakuwa karibu. Ndio maana nikapeleka yule mtoto kwa sister yangu. So yeah, mi nikamwambia mtoto wangu nilienda naye Nairobi, hayuko hapo. Si wakatrust. So mtoto wangu akakaa hapo kwa sister yangu Oktoba, Novemba. Sasa Disemba ndio nikarudi Disemba sasa. Nikamchukua, tukaenda naye home kwetu, tukakaa huko kama one week. Ndio sasa nikarudi na mtoto wangu Nairobi. Na nika make sure nimehama place yenye nilikuwa naishi, place yenye babake alikuwa anajua. Like nikahama na nikaenda nikaripoti, nikasema, si nilikuwa nisharipoti vile mtoto wangu alichukuliwa. Nikarudi tena nikaripoti, nikasema nilienda nikachukua sasa pia mimi mtoto wangu nikamrudisha. So yeah, in case of anything, nikakuwa nisharipoti. So kukaa naye hapo sikuwahi kuwa na amani. Like hata nikitoka job jioni niko na wasiwasi, naona ni kama huu mtu anaweza nifuata. Anaweza nifuata nikienda anifate, aone mahali naenda, ajue tena mahali naishi tena akuje achukue mtoto. But sasa mtoto alikuwa asha grow like amejua sasa. Nikamwambia ukiona babako tena anakukujia. Sasa nikaongelesha mtoto nikamwambia si uliona vile alikuchukua, alikupeleka ushago, akirudi usikubali. So yeah, like nikaweka security. Kila mtu tu anichungie mtoto wangu, wakiona mtu karibu na mtoto waniambie. Shule mahali nilipeleka mtoto nikaambia teachers hakuna mtu mwingine anaweza chukua mtoto isipokuwa sister yangu. Ama mtu akimwendea kama sio huyo, lazima nipige simu huko niseme kuna mtu atakujia mtoto shule. Si ati ni mtu yeyote akuje amchukue. So huyo babake alijaribu kunipigia masimu, akajaribu kunitishia, hakuna kitu ilifanyika. Hivyo ndio nilichukua mtoto wangu. Na nimekaa na mtoto wangu sasa hivi vile naongea na nyinyi mtoto wangu ako 14 years.
Yeah, but later nilikuja sasa vile tunaendelea kuongea nao grandparents wake. Nikakuja nikaamua si wakati walikuwa na huyo mtoto walinikubalia nikaenda kuona mtoto. Wakanipromise hata wao like wakaniambia walikuwa wananielewa na wananielewa mimi ndio mama ya mtoto. Ile uchungu yenye mi na feel hakuna mtu mwingine anaweza feel hiyo uchungu. So wameni understand, lakini kama naweza kubali niache sasa watoto waende huko wanawasalimia wanarudi. So mara ya kwanza nilikuwa naogopa, naona ni kama naweza achilia mtoto aende huko wamkatalie. But nikakuja nikaambia God, wewe ndio ulinisaidia nikachukua huyu mtoto wangu na nimekaa naye. Wale parents pale nyumbani hawakukaa na mtoto wangu vibaya. Walitry kumweka tu vizuri kabisa, hata shule wanalipa kila kitu. Nikaplani siku moja, nikampanga na sistake mkubwa, mi nikasema sasa wacha ikue vile itakuwa. Nikaacha watoto wakaenda, nikawaweka gari, nikawaambia ni sawa sasa wakaenda. Walienda hadi huko, walikaa one week. Walikaa one week, napiga simu, wako sawa. Ile siku yenye tulielewana vizuri, tulielewana wanakuja wanakaa masiku fulani na warudi. Imagine walienda wakakaa one week na wakarudi. Hao parents walikuwa very very happy, like hawakuamini vile nilifanyiwa hiyo miaka 3, na kama ningerudi tena nikubali nipeane tu mtoto aende hivyo after nishamchukua mtoto wangu. But mi nilisema ni parents wao wamekaa na huyo mtoto hiyo miaka yenye mtoto aliweza kukaa huko, na nikawa understand pia hawangeweza kunipatia tu mtoto niende na yeye na babake hajakubali, unaelewa? So ndio saa mi nikakuja nikaanza kuongea vile tuliongea tukaelewana, na nikawaambia na wani promise huyo babake hataenda huko aende tena kufanya vile anajua. So yeah, hivyo ndio alienda wakakaa hapo one week wakarudi. Ile siku yenye tulielewana wakarudi. Yeah, hivyo ndio nilimchukua mtoto wangu, nimekaa na yeye sahii ako 14 years. Na kitu yenye naweza ambia mtu yeyote mwenye amejaribu like mtu mwenye alinyang'anywa mtoto, amejaribu pia kurudisha mtoto wake, usi give up. Usijifanye ati umekasirika, juu hata ukikasirika hakuna kitu utafanya. Wewe cooperate. Wamake hao watu wenye wako na mtoto wako, wamake friends, yeah? Jaribu kukua friends, upate hiyo chance ya kuona mtoto wako. Na ukipata hiyo chance ya kuona mtoto wako, chance ya kupata huyo mtoto itakuwa high. Juu the more unaongea na mtoto wako vile watakutrust mtoto ama watoto. Jifanye tu mko pamoja kabisa, lakini ukijua ni nini unataka. Kama uko na uwezo wa kusaidia, yani in case kama kuna usaidizi yenye inatakikana pale, saidia. Na in case ukishindwa kuwachukua kabisa, kuwa karibu tu na wao kama unaweza pewa chance ya kwenda unaona mtoto wako, unamuona ni better. Yeah, never give up. Mungu yuko na hakuna kitu yeyote Mungu hawezi kufanyia kwa hii maisha. Mi niliona Mungu hivi na maisha yangu. So mi naishi na watoto wangu wote and I'm very happy man. Yeah.